Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo. Karibu nikukaribishe katika tukio la siku na mie wako Bwana Moses Lekakeny. Wanachama wa kundi moja huko kaunti ya Kirinyaga wameweza kuamkia tukio lisilo la kawaida. Hii ni baada ya wezi ama watu wasiojulikana kuiba na kumchinja ng'ombe ambao walikuwa wamepanga wamchinje msimu huu wa Krismasi. Mwanahabari wetu Wepukhulu Wepu aliweza kutembea katika maeneo hayo na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Ama kweli ilikuwa ni hali ya sintofahamu katika kitongoji kimoja katika kaunti ya Kirinyaga, wakati na ambapo wanachama wa chama moja waliweza kuamkia tukio la kushangaza, tukio ambalo si la kawaida, pale na ambapo wezi waliweza kuiba ng'ombe ambaye alikuwa ametengwa kwa minajili ya sikukuu ya Krismasi na kuweza kumchinja. Nilitangamana na viongozi wao na haya ndio waliniambia.
Tulikuwa tuna save pesa kwa kila mwezi, kila mtu shilingi 200. Hiyo chama yangu iko na watu 43. Na hizo pesa tulikuwa tuna save zilikuwa za kununua sikukuu tarehe 31. Kila mwaka tunakuanga tunakula nyama, tunanunua ng'ombe tunakula. Na sasa hivi hatutakula sikukuu juu ng'ombe yetu iliibiwa.
Kikundi chetu kilikuwa kimesave pesa kwa sababu huwa tuna save kila mtu 200 kila mwezi, ndio sikukuu tununue ng'ombe tuchinje, tukule, tufurahiane. Sasa hiyo ng'ombe imeibiwa jana usiku, tukalala tukitafuta, asubuhi ndio tumeambiwa kuna pahali ng'ombe imechinjiwa.
Na hiyo ng'ombe iliibiwa usiku ikakuja ikachinjiwa hapa Karumba. Sasa hakuna nyama tena, tutakaa hivyo sikukuu wale wengine wa
Ama kwa kweli hapa hapaliwi nyama wala hakunywi mchuzi. Nikiripotia Moses TV, niiteni Wepukhulu Wepu.